Ni ajali iliyoacha huzuni na simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao. Wengi wa waliofariki walikuwa kwenye gari la abiria aina ya Coaster wakitokea Tunduma mkoani Songwe, wakibakiza kilomita chache kufika mwisho wa safari yao kuelekea stendi iliyopo uwanja wa ndege wa zamani.
Kama mteremko mkali unasababisha sana ajali zitokee sana kwenye eneo letu. Hata huyu bwana amejitahidi sana kulicontrol gari, lakini mwisho wa siku hapa panakuwa na jamu kwa sababu hizi bumps zilizopo hapa. Kwa anapofika hapa magari mengi yanakuwa yamerundikana eneo hili.
Likafeli breki, likafika maeneo ya Mbembela ndo likaenda kukita pembeni, kwa hiyo watu wakawa wamekufa. Mimi mwenyewe niko pale ni maeneo ya tuta hilo la Mbembela ndo lililo nuku. Bila vipeto vile vya mahindi kunipushi ningekuwa na mwenyewe enda nipo tayari kwenye majali, kwa sababu nikaa sielewi linaelekea wapi.
Dereva hata hivyo kajitahidi sana kukwepa kwepa baadhi ya magari na bajaji, watu wa miguu. Mwisho wa siku ikamshinda, ndo hivyo akawa amegonga Coaster ilikuwa imepaki hapo, imetoka Tunduma stendi.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefika eneo la tukio na kuanza kazi ya uokoaji likitoa miili ya waliofariki pamoja na majeruhi kwenye magari hayo. Mrakibu msaidizi Gervas Fungamali anaeleza timu ya uokoaji kufika kwa wakati katika eneo hilo.
Kazi yetu ilikuwa ni kuokoa, kwamba tulikuwa tukitoa wahanga wale tunawaingiza kwenye ambulance ambazo zilikuwepo, lakini pia tulikuwa tunaingiza kwenye gari nyingine ambazo zilikuwepo. Nadhani nyinyi pia mmeona magari mengi yalikuwepo mahali hapa. Kwa sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji, kazi yetu kwa kama ni kuwatoa wale wahanga kutoka ndani ya gari ambayo imeathirika na kuwaweka sehemu ambayo salama ili waweze kukimbizwa hospitali.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akikiri kumshikilia dereva wa lori kuwa chanzo cha ajali.
Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambalo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata na tunaendelea kufuatilia hao madereva pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao.
Pamoja na ajali hii kutokea katika eneo hili, baadhi ya wakazi wa jiji hili la Mbeya wameiomba serikali kumtaka mkandarasi anayejenga barabara hii kwa njia nne kuhamia katika maeneo korofi ikiwemo eneo hili la mteremko Mbembela, na hali hii imetajwa kwamba itasaidia kuondokana na ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara na kugharimu maisha ya Watanzania wasiokuwa na hatia. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.